Wakati naomba ofisini,
Oh yes.
nimeonyeshwa mwanamke nikawa naonyeshwa uvimbe, lakini kwa naonyeshwa unatembea, ni uvimbe unaotembea, lakini nikawa naonyeshwa ni chini kwenye kitovu. Mungu akawa ananionyesha kwenye kizazi, kwenye ni kama uvimbe unahama, mara nyingine huko kushoto, mara nyingine kulia. Ni mwanamke, kimbia nikusaidie mahali hapa. Mwanamke, uvimbe unaotembea.
Oh yes.
Oh yes. Hiki ninachokisema ni kweli.
Kweli.
Unahama, unatembea uvimbe, unakuwa unatembea mara kulia, uko kwenye chini ya kitovu hapa.
Ukuta kushoto mara ndio.
Sasa nataka niondoe huo uvimbe. Utaenda mahali popote kusaidiwa. Maana yake ni Mungu wa Nabii Mwamba anakwenda kufungua mahali hapa.
Amen. Amen.
Ribo shaka na Masai. Yeyote mwenye uvimbe, inua mkono wako juu, sogea mbele. Niangalie, usifunike macho yako, niangalie. Baba, katika jina la Yesu, lekuve paradia. Iko nguvu ya ajabu inatembea katika jina la Yesu. Take it. Take it. Take it. Take it. Yes, ona tayari, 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 tayari anapokea. Unafunguliwa, yes, uvimbe unahama, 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 huo unahama. Yes, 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 yes. Rikana moshentoribo perina masia. Na utakapogusa mahali ambapo palikuwa na uvimbe utakuwa umeisha. Nikisema tu amen, tayari uvimbe umeondoka. Yakasaya bara okeshekeri ma yekerebo sakata e e erino ma e e e karabo kwa Yesu. Haleluya, piga Yesu makofi.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua, ya kwamba Yoshua 1, ya kwamba hayuko mtu ataweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ana jambo kubwa analomaanisha mahali hapa kwamba hayuko mtu ataweza kusimama mbele yako. Yeyote aliyesimama mbele ya huduma yako aachie kwa jina la Yesu. Yeyote aliyesimama mbele ya biashara yako, wateja wakwenda kwa jirani yako, anakwenda kuachia kwa jina la Yesu. Chochote kilichosimama mbele yako, natangaza kwa neno la kinabii ya kwamba kinaachia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu. Haleluya. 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 Okay, simama hapo hapo, usijali. Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Philbert.
Eh?
Naitwa Philbert.
Philbert. Shida ya Philbert, umekuwa connected. Kwanza hilo jina la Philbert naliona kwa mzee mmoja. Philbert ni jina ambalo ulipewa, ni la mtu kwenye familia, kwa sababu naonyeshwa vifungo vya kifamilia ndio vimekushikilia. Kwenye ndoto zako unapoota, unaota unakimbizwa kimbizwa kila siku, unakimbizwa kwenye ndoto, kwenye ndoto. Unacheza mpira? Eh?
Ndio.
Sasa nimekuona unacheza mpira. Unacheza mpira?
Ndio.
Ah, nimekuona unacheza. Riwa shanta na roshike. Unasemaje? Mimi nimeona umeunganishwa na mtu mmoja, naonyesha mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo. Na hii inasababisha roho za mitara pia. Roho za mitara. Roho za mitara. Umenielewa? Umeelewa nini?
Unachokizungumza nakipata,
Unakielewa?
nakielewa,
Hiki ninachozungumza unakielewa?
nakielewa.
Na unakipenda au unataka kiondoke?
Sikipendi, nataka kiondoke.
Sasa unakuona okay. Okay.
Aya, just stop, stop. Ramoshike. Timu nzuri, uendelee kucheza mpira wa kulipwa. Uende mpaka mpira wa kulipwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuangalia tu nikaona sura ya kijeshi, yani sura ya kijeshi. Mwaifanya kazi hizi za mahusiano ya jeshi. Uhusiano wa jeshi jeshi au polisi au mgambo.
Nipo mambo ya ulinzi.
Uko?
Ni mambo ya ulinzi.
Sasa bwana nakuuliza, mbona unashangaa mzee? Maana nikakuona unapiga hatua. Mgambo wanaruka na kukanyagana. Oh! Nikamwona mjeshi mjeshi hivi, lakini ni mahusiano tu. Kitengo alichoko kisikuhusu sana, lakini ni ulinzi. Amen. Ni mambo ya kijeshi.
Ndio.
Nimeona unanukia nukia silaha silaha. Sasa nikasema huyu asije akanitienya na silaha zake.
Hakuna.
Okay, lakini shida ni kwamba maisha yako yamefungwa. Hivi ninavyoongea kuna watu wengi unawadai, yani unawadai haki zao, hela, wengine vitu
Ndio. Kweli kabisa. Kweli.
hawakupi, wanakupiga tu chenga, wengine mpaka mmeshtakiana.
Ndio. Ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa, piga Yesu makofi. Aribo shanta rabo Bwana kufungue. Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu. Yes. Bwana Yesu namfungua mtu huyu apate kibali na mpenyo, akubalike, mikono ikashike fedha, ikamiliki katika jina la Yesu Kristo. Mungu akanileta kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3, ndiko ambako Mungu anataka tufunguliwe, na kwa kuwa eneo ambalo Mungu anataka kufungua kwa hakika ni eneo la uchumi. Ni eneo, sema eneo la uchumi. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari ule wa 16, Biblia inasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Haleluya! Kumbe utajiri na heshima unayoitaka inapatikana katika mkono wako wa kushoto. Haleluya! Lakini siku nyingi unazotaka kuziishi hapa duniani, uishi siku nyingi, Mungu anasema zinapatikana mkono wako wa kuume. Na kwa nini Mungu anataja mikono? Mungu mara nyingi anafanya kazi kwa kutumia ishara. Sema ishara. Sasa Mungu hutumia ishara ya mikono kumpa mtu siku nyingi, hutumia ishara ya mikono kumpa mtu utajiri na heshima. Haleluya, haleluya. Mikono inayoshika vitu vinakufa, vinapotea, vinaharibika mchana wa leo, baada ya kushikwa tu na mikono ya Nabii Mwamba iliyoshika mafuta, na kuambia itakuwa ni historia tu. Kama mikono yangu nashika vitu, nashika vitu vinaongezeka. Wengine hamuelewi, wageni mzunguke huko nyuma baadaye. Ni kawaida, majengo ya kawaida, lakini utarajii mtu ambaye hachangiwi na kanisa ajenge vile. Kama kuna mtu ananichangia, atanichangia siku moja tu, lakini kwa 90% na chochote kinachofanyika mahali hapa anafanya Nabii Mwamba kwa fedha za mfukoni. Waulize, uliza kanisa, nazitoa wapi? Lakini kwa habari ya fedha ni kwenye mikono hii. Sema mkono, sema mkono, sema mkono wa kushoto kuna utajiri na heshima.
Mkono wa kushoto kuna utajiri na heshima.
Mkono wa kuume kuna miaka mingi.
Mkono wa kuume kuna miaka mingi.
Unataka kuishi miaka mingi? Mkono wako unakwenda kutakaswa, unakwenda kufufuka kuwa na nguvu mpya. Hallelujah! Are you ready now? Niwekee meza mafuta hapa, alafu tunaanza mara moja immediately. Udhihirisho wa waziwazi, udhihirisho wa nguvu zako waziwazi, udhihirisho wa nguvu za utajiri za waziwazi, udhihirisho, yes, wana udhihirisho, wana udhihirisho, wana udhihirisho, wana udhihirisho.
Yo.
Ndani ya jina na damu yako iko nguvu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Bwana, ndani ya jina na damu yako.
Huku ukiendelea kumsihi Mungu afanye kitu kwenye nafsi yako. Mafuta haya sio mafuta ya kawaida. Mafuta haya yanayo nguvu ya Mungu ambayo inakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Fungua moyo, jiachilie mbele za Bwana. Uhakikishe kwamba unakuja kupokea kitu sahihi katika mwili yako. Chochote kilichokufunga kinaenda kuachia. Chochote ambacho kimekushika kinaenda kuachia. Mafuta haya yana nguvu ya Mungu.